Yoyote ya Simba hapo.
Bana, Simba jana walikuwa na 442, Kibu Denis na Chama wakianzisha pressing, lakini pia mstari wa pili ulikuwa na viungo wanne, Sadio Kanouté, Fabrice Ngoma, lakini pia pembeni alikuwepo Balua na Chasambi wakitengeneza mstari wa pili, and then mstari wa tatu ulikuwa na mabeki wanne. So Simba walikuwa wametengeneza balance vertical na horizontal, ina maana ilikuwa ni ngumu kwa opponent kuweza kupenetrate kupitia pembeni au katikati. That's why Simba waliweza kuwafanya Mashujaa wasiweze kufunga idadi kubwa ya mabao.
Ten Hag aondoke au abaki?
I think anatakiwa kubaki kwa sababu hakuwa na watu sahihi ambao wanatengeneza structure yeye kuweza kuperform. Amepewa mzigo mkubwa wa kuweza kusajili, lakini pia tunajua nowadays mfumo umebadilika, lazima uwe na technical director, uwe na director of football, lakini pia we kocha mwenyewe unapewa majukumu mengine tu ya uwanjani. Technical director ndo anabeba project.